Tukiendelea na taarifa inayofungamana na swala la bajeti, baada ya kusoma bajeti hiyo, Waziri wa Fedha Henry Rotich aliweza kuzungumza na Ali Manzu kuhusiana na dhamira ya bajeti ya mwaka huu ambayo anasema imelenga kuimarisha maisha ya mwananchi wa kawaida.
Zungumza na Wakenya tafadhali, hotuba yako hasa ulikuwa unamlenga nani katika siku hii ya bajeti?
Hii bajeti ilikuwa nalenga mwananchi kwa sababu tumejua tumefanya kazi mingi over the last 4 years tukijaribu kutengeneza mambo ya infrastructure. Sasa tunataka kulenga mwananchi hasa sana vijana pate kazi, wale wajafaidika kwa hii growth yenye tumekuwa naye mwaka 4 tumeshafanya.
Ndio. Ndio. Ndio.
So ukiona tumesema wale wazee wa miaka 70 na kwenda juu, hawa ni senior citizens, tunataka wawe wapate naye wafaidike na hii maendeleo yenye tumepata katika hii mwaka 4.
Aha. Aha.
Ndio tukasema tutaweka watapata hiyo cash transfer kutoka Januari free.
Aha. Mhm.
I mean, kama wengine wenye walikuwa wanapata wakiwa 65.
Ndio.
Tumefanya mambo mingi kuhakikisha industries ita revive, alafu watu wataajiriwa kazi. So na mambo tena, ukijua sasa mambo magumu kwa sababu ya drought, tumejaribu kuhakikisha kwamba bei ya mahindi, mkate iteremuke.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Shida tu ni kuhakikisha millers wenye wanatengeneza hii mkate wateremshe bei na unga naye iende chini, kwa sababu sasa tumetoa ile taxation kwa hiyo bidhaa, na hiyo yote ina consume na common mwananchi.
Aha. Ndio.
Na.